Tukio hili ambao unashuhudia uwekaji wa sahihi wa makubaliano yetu ambayo ni ya kwanza na kama walivyosema kati ya benki yetu ya CRDB, Intesa pamoja na Investec. Tunakushukuru sana mwenyekiti kwa kuja. Kama unavyofahamu, benki yetu ya CRDB imekuwa ni benki kiongozi kwa vitu vingi, lakini imekuwa ni benki ambayo inashirikiana na wadau mbalimbali nchini na nje ya nchi, lakini Ulaya na bara Afrika. Na leo hii tunapofika hatua hii ni moja ya hatua ambazo ijara ambazo tumekuwa nazo katika kuwezesha benki yetu kufanya vizuri, kuwezesha Tanzania kuinua uchumi wa nchi, lakini kujenga uwezo wa Tanzania mbalimbali katika sekta mbalimbali. Na haya yote yanaashiria uaminifu mkubwa ambao benki yetu nao katika wawekezaji ambao wanawekeza katika benki yetu. Hii inatokana na kuwa na management imara, bodi imara, lakini benki yetu kuwa ni benki ambayo imeweza kupimwa kwa viwango katika daraja la kwanza na Moody's, ambayo ilikuwa benki ya kwanza nchini. Haya yametokea na ndio yanafanya benki yetu iweze kuwa na kuaminiwa. Katika utaratibu huu ambao tunausaini leo, ambao kwa kawaida ni International Syndicated Facility, taasisi inayohitaji mikopo siku zote, unatakiwa kupeleka maombi kwenye taasisi ya fedha yenye kuwezesha kufacilitate zoezi hilo la kupata mikopo. Kila mwekezaji kulingana na anavyohitaji anaweza kuwekeza kwenye taasisi husika. Lakini washukuru sana Intesa na Investec kwa sababu ndio wamesimamia zoezi hili kuhakikisha kwamba tunaweza kupata maombi yetu, kupata wawekezaji wengi. Na wawekezaji wanaingia kwa kuamini taasisi wanayokwenda kuwekeza, kwa maana ni taasisi imara, taasisi yenye malengo endelevu, lakini taasisi ambayo inaendana na sera za nchi kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa na ikilenga maeneo mbalimbali kwa sekta zinazokuwa. Kutokana na hilo, sisi kama CRDB tulihitaji kuongeza wigo au uwezo wetu wa kutoa fedha au kukopesha au kusimamia miradi mbalimbali. Tulihitaji kiasi cha fedha za Marekani milioni 50. Hayo ndio yalikuwa malengo yetu katika swala hili la kutafuta mkopo huu. Na hii ni mikopo ambayo inapatikana kuongeza wigo wa benki katika kukopesha katika sekta mbalimbali. Kutokana na mahitaji ya milioni 50 dola, tulishirikiana na wenzetu ambao ni Investec na Intesa ili wasimamie zoezi hili kuhakikisha benki yetu inapata milioni 50 dola. Pamoja na hayo, nawashukuru sana, wamefanya kazi nzuri sana. Kazi ambayo wameifanya mpaka tunafika siku ya leo imezidi malengo tuliyotarajia. Taasisi hizi maarufu zimetuwezesha, kwa maana ya Investec na Intesa, kupata uwekezaji kutoka Afrika Kusini, Italia, Mauritius, Misri, Ujerumani, Uingereza na mashirika ya mbali ambao walikuwa tayari kuwekeza katika benki yetu zaidi ya dola milioni 202. Hii inaweza kuashiria ni kiasi gani imani walionayo wawekezaji katika benki yetu, lakini vile imani walionayo katika nchi yetu ya Tanzania. Na nichukue fursa hii kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni kutokana na sera nzuri, uimara wa sera za biashara, kusupport economic diplomacy, lakini kufungua milango ya uwekezaji na kuonyesha sera nzuri zinazovutia wawekezaji. Unaweza kuona ni kiasi gani ambacho wawekezaji walikuwa tayari kuwekeza kwenye benki ya CRDB, japo benki ya CRDB ilienda na ombi la dola milioni 50. Na hii inaashiria uimara wa benki yetu katika kushirikiana na wadau mbalimbali katika nchi aidha Afrika na nje ya Afrika. Na unaweza kuona kwamba hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia 404, ni kubwa sana. Na wamesema wenyewe kwanza ni wa kwanza kutokea katika kupata uwekezaji wa namna hii katika benki ya, unaweza kusema Afrika, upande wa East Africa. Lakini tumewazidi wengi na walijaribu kuona kwamba benki yetu ndio imekuwa benki imara kwenye upande huu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kazi nzuri sana. Licha ya fedha hizo tulizihitaji kuwa nyingi, hatukuzichukua zote. Maana tulihitaji fedha minimum milioni 50 dola za Kimarekani. Lakini wawekezaji wamekuwa na, naweza kusema kwamba wamehamasika kuwekeza katika benki yetu kwa sababu ya ufanisi wa benki yetu na uimara wa management na bodi na wafanyakazi na uimara wa taasisi, Lakini vile vile na uimara wa nchi katika nyanja nzima za uwekezaji. Pamoja na kutoa kiasi cha milioni 202 dola, benki yetu ilikuwa imeweka malengo kwamba uhitaji wetu ni dola milioni 50, lakini tunaweza kuchukua zaidi ya hizo kwa mara tatu, na hivyo kuhakikisha kwamba tutaweza kuchukua kiwango cha fedha milioni 150. Na leo tutasaini makubaliano ya kiasi cha dola milioni 150 kama mmoja ya mkopo wa uwezeshaji katika kuhakikisha benki yetu inafanya vizuri. Mtakumbuka mwaka jana pekee benki yetu iliingia makubaliano na mashirika mbalimbali ya kimataifa na kuweza kufanikiwa kupata fedha zaidi ya dola milioni 500 ndani ya benki yetu kwa ajili ya kusapoti miradi mbalimbali. Miradi ambayo tumeongea hapa, na nimefurahi ulivyosema kwamba mpita airport. Na sisi benki yetu ilikuwa ni moja ya mdau muhimu aliyewezesha pamoja na wadau wengine ujenzi wa airport yetu Terminal 3. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mr. Frank yuko hapa, ambaye ni mdau mwenzetu mkubwa kutoka IFC, na ni mdau ambao tumeshirikiana kwa muda mrefu. Leo hii tuko na Intesa na Sao Paulo. Ni kuonyesha jinsi gani wadau wanavyoamini benki yetu ya CRDB. Moja ya taasisi ambazo benki iliingia mkataba nazo ni Investec na Intesa Sao Paulo, makubaliano ambayo yaliwezesha kukusanya kiasi cha dola milioni 130. This is our second deal, and I'm so happy when you mentioned during the time we were sitting in the office, is the beginning of our journey. And that goes together with our strategy. A 5-year strategy which speaks about a partnership. And this is the kind of partnership we speak about. It's about creating impact in the country. Tunataka kuacha alama kwa kugusa wengi zaidi. Na napenda nikushukuru sana both of you, niwashukuru sana wahusika ambao wamekuja kutoka Intesa pamoja na Intesa pamoja na Investec, lakini vile vile niwashukuru sana mkurugenzi wetu wa Hazina akishirikiana na timu yake nzima katika kusimamia hili. Na haya ni mafanikio ambayo tunaweza kujivunia kama benki tumeafikia. Nawashukuru sana. Kupitia fedha hizi, na hili ningependa waandishi wa habari mlichukue kwa makini sana. Kuchukua katika fedha hizi, benki yetu itaweza kuongeza wigo mpana wa kuwezesha wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali. Nitazitaja sekta chache ambazo zitafaidika na fedha hizi. Kwanza ni sekta ya ujasiriamali ambayo ni sekta kubwa sana, na benki yetu ya CRDB kama nafahamu tumehakikisha kwamba hii sekta tunataka tuikuze zaidi. Tunafahamu sekta hii bado kwa kiasi kubwa ni informal, lakini benki yetu imeunda taasisi ya CRDB Foundations. Intention kubwa ni kuunganisha wadau hawa ambao wanaanza biashara waweze kuwa formally kwenye formal sector, waweze kutoka kwenye daraja la chini, la kati na kwenda juu. Na ndio maana ukisikia kwa karibu sana tumetoa huduma za kina Imbeju kwenye foundations, lakini vile kushiriki matawi wetu kuwezesha sana. Eneo la pili ambalo litafaidika sana na fedha hizi ni eneo la kilimo. Tunafahamu kilimo ni sekta kubwa nchini na sekta muhimu, na ni sekta ambayo inahitaji kuwezesha. Na hii nalisema kwa kujiamini kabisa kwamba pamoja na fedha hizi ni sehemu ya mitaji ambayo tumeitafuta zaidi. Na wengi mnafahamu hivi karibuni mmesikia mambo ya Green Bond. Yote ni kuhakikisha kwamba fedha inapatikana kuelekeza katika kilimo. Eneo la tatu ni uzalishaji ambao ni sekta muhimu ya kukuza uchumi wetu, usafirishaji, miundombinu, madini. Madini ni eneo muhimu sana, na hasa wachimbaji wadogo wa madini. Lakini nishati na nishati mbadala eneo muhimu. Elimu, afya. Upande wa elimu na afya ni kuongeza jitihada, kusupport jitihada za Mheshimiwa Rais. Lazima tuwe katika sehemu ya wadau wa kukuza sekta hiyo, pamoja na jitihada nzuri za zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa elimu na afya.
I'm sure the press or people will know that in the past there were 10 participants. This year, everybody of the previous year's participants came back in, and we added 4 new participants to it. So from a transaction point of view and from a confidence point of view, I think the international markets look at CRDB as the leading bank in Tanzania. We certainly view CRDB as the leading bank in Tanzania. We have built a really, really strong relationship with CRDB across the corporate business, across the treasury business, and as well as on the syndication and doing this loan. We are very proud to be part of this with our partners from Intesa, and I might be stealing a line from our partner in Intesa, being, we are all Africans. We are all here to create a legacy for Africa, to bring the world to Africa and make sure that Africa as a continent is shown to the world as a really, really positive place, that investments can be made and can be looked after correctly. So I would like to thank CRDB for the opportunity again, and to my Investec colleagues who worked on this transaction with me, Leanne, head of our distribution team, Mark, head of the corporate lending team, and Norku, part of his team. I also like to thank them for the hard work that was put in to realizing this landmark syndication deal today.
Part of this transaction is there are two things. One is that we've all become friends. And before I started this transaction, I didn't know any of these colleagues of mine at Investec. I'd never dealt with them before. I used to deal with other people at Investec. Never dealt with CRDB before. And within the year with Joseph, his team, Harriet, Frank, Ibrahim, the conversations that we've had, we've actually all became friends. And in going through this process, I mean, not once, I mean, obviously when you work in an environment and when you do these large transactions, there's always going to be tensions and arguments and so on and so forth. Not once was an argument, not once was there any unpleasantness. It was always smooth, and at the end of the day, we received the desired result. The fact that it is the second time we've done this, and I think the real issue here is the confidence that you've shown in Investec and ourselves as Intesa. And that is not something we regard lightly. We appreciate it. We bend over backwards to make things work for you, because you know, that confidence is not taken for granted. It's something we've got to keep constantly work at and exceed. And last year's deal to this year's deal, we did much more. We got more commitments to this facility. Last year was 130. This year we managed to get commitments of 202. It was one of the most remarkable things that I've ever done in my career. Of the 15 banks that came into the syndication, because we got the commitments were at such high levels, I actually physically phoned each bank that I was covering and said, please tell me what is the minimum amount of money you will be happy with. And of course, at the end of the day, ourselves and Investec ended up with really quite a small amount of this facility, which didn't go down well with my management, because obviously there was a lot of work done on it, and with a small amount of exposure that we ended up with. But that was just actually the first time in my career that that's ever happened, that I actually had to phone banks and ask them, what is the minimum amount that you would be willing to take as a commitment?
Kuwakaribisha ndugu zetu Intesa SANPAULO na Investec Bank leo kusaini mkataba huu wa mkopo wa dola milioni 150 za Kimarekani. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha malengo haya kwa viwango vya juu. Pia niwashukuru waandishi wa habari mliojumuika nasi leo, kwani nafahamu mnayo majukumu mengi ya kitaifa, ila mkaona ni vyema kuwa sehemu ya historia ya mafanikio haya ya benki yenu ya CRDB. Nawashukuru sana. Mkopo huu tuliochukua tunalenga kuimarisha ukwasi wetu ili kukidhi mahitaji ya wateja wetu, hasa wakubwa wenye miradi katika sekta tofauti za uchumi. Tukiwa benki kubwa inayoongoza nchini, tunalo jukumu la kuhakikisha tunakidhi mahitaji ya wateja wetu waliopo na wanaowekeza na wawekezaji watakaojitokeza baadaye. Tunakidhi mahitaji ya wawekezaji wanaofanya biashara ndani ya mipaka, hasa wanaoenda kimataifa, hivyo kuhitaji fedha za kigeni. Sisi tunamkaribisha kila mfanyabiashara na kila mwekezaji mkubwa, kwani uwezo wetu wa kuwahudumia ni mkubwa pia.